Naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama na tuwashukuru kwa mapokezi mazuri. Niwashukuru kwa kunipitisha kwenye historia ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya. Nimeridhishwa na matumizi ya fedha kwa awamu kama ilivyosomwa, na nilikuwa na dokta hapo namuuliza zile vipande vipande vya hela ambavyo vimekuja. Sasa hivi tunaenda kwenye almost 3.5 billion, yani bilioni 3.5 kwa hesabu ambazo ameniambia tuko 3.45, ndo hiyo kwa desimali ukikaribisha ndo hiyo bilioni 3.5. Kwa nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewajali na kuhakikisha fedha hizi zinapatikana kuja kujenga hospitali ya Kibaha DC. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, na mimi jukumu kubwa la ziara ni kuangalia matrilioni ndani ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho amekuwa madarakani tayari mkoa wa Pwani umeshapokea trilioni 1.3, hii ikiwa ni sehemu ya zile trilioni 1.3. Kwa sekta zote ipo miradi mbalimbali ambayo imekamilika, miradi ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji na miradi ambayo imeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa namna ambavyo unasimamia utekelezaji wa ilani ndani ya mkoa wa Pwani. Toka nimeingia, kila ninakopita naona kazi zinaendelea, zinasimamiwa vizuri chini ya uongozi wako kama mkuu wa mkoa. Hongera sana. Na mimi nimefanya ziara maalum kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuangalia miradi yote, yaani ukiondoa ya ujenzi ambayo ni sekta ambayo Mheshimiwa Rais alinipa nimsaidie, hata sekta zingine ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo bado tuko sana ndani ya mkoa wa Pwani, wilaya kwa wilaya, kuhakikisha tunaenda kuangalia mapesa matrilioni ambayo yamekuja na namna ambavyo yanasimamiwa. Kwa hapa hospitali ya wilaya nimekwisha sema nikiwa kule, cha kwanza Mwenyezi Mungu amewajalia ardhi yenye rutuba na hali ya hewa safi, kwa utunzaji wa mazingira ni muhimu sana. Hivi ambavyo mmefanya ni mwanzo mzuri, lakini tuwaelekeze uongozi wa wilaya utunzaji wa mazingira uzingatiwe. Pandeni miti, vivuli, lakini majengo ambayo yameshakwisha kamilika yatunzwe vizuri yaweze kudumu, na yale ambayo yanajengwa basi simamieni tupate thamani ya fedha ambayo imekuja. Kwa hiyo kwenye upande wa hospitali hapa na changamoto za nyumba za watumishi kuwa changamoto na mambo mengine ambayo mmeyataja, lakini naona tiba ni hiki ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekisema, kuleta miundombinu na huduma. Lakini katika maelezo ya Mheshimiwa mbunge hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mnaelekeza yani kidole upande wa wizara yangu kwa maana ya barabara. Nimeona na nimesikia hii kipande cha Mlandizi kwenda SGR ya Ruvu, si ndio? Kilomita 23. Tuko kwenye hatua ya manunuzi ya kumpata mkandarasi, lakini baada ya ziara yangu nitaenda kulisukuma hili kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunafungamanisha sekta. Upande wa SGR mabilioni mengi yamekwisha tolewa. Kwenye mkoa wa Pwani mna vituo viwili, kwa hiyo lazima tulinki vituo vile pamoja na barabara kuu. Kwa hizi kilomita 23 na mimi nimeona ngoja tukalifanyie kazi.
Ni miongoni mwa hospitali 11 kubwa, kwa sababu tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna hospitali za wilaya 10 na hospitali ya rufaa moja. Kwa hiyo tuna hospitali kubwa ni 11, tuna vituo vya afya 50, tuna zahanati 388 na maternity wards na sehemu za kujifungulia tunazo 22, na tunatarajia hivi karibuni kutokana na mradi wetu wa bwawa la Mwalimu Nyerere tutapata CSR ambapo tutapata hospitali nyingine kubwa pale Rufiji. Upatikanaji wa dawa ni wastani wa asilimia 92. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha hizo hospitali. Hii ni hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Waziri, imejengwa hapa na kuna maombi ambayo wamesema changamoto na solution zake, lakini sisi tunaamini kabisa Hapa baada ya muda mfupi patachangamka zaidi, kwa sababu ilikuwa pamekuwa isolated kidogo, lakini eneo hili ni eneo lenye mpango mkubwa.
Nawasilisha taarifa fupi ya hospitali ya wilaya ya Kibaha DC. Hospitali imeweza kupata mafanikio kwanza kwa kuona wagonjwa zaidi ya 6,700 kwa mwaka. Pia tumeweza kutoa huduma za kulaza wagonjwa zaidi ya wagonjwa 878 kwa mwaka. Pia tangu usimikaji wa mashine ya X-ray na ultrasound tumeweza kupunguza rufaa ambazo awali zilikuwa zinaenda Tumbi zaidi ya rufaa 1350. Pia kutokana na usimikaji wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa GoTHOMIS tumeweza kuongeza mapato kutoka wastani wa 400,000 kwa mwezi hadi milioni 6 kwa mwezi. Pia hospitali imepokea watumishi wapya 43 toka watumishi 11 walioanzisha kituo mwaka 2020. Kwa sasa tuna ujumla wa watumishi 54. Pia hospitali mwaka jana wa fedha 2023/24 tumepokea gari la kubebea wagonjwa ambao kwa wastani kwa mwezi tunapeleka zaidi ya wagonjwa 30 rufaa. Pia mwaka huu wa fedha tumepokea shilingi milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba ambapo mchakato wake tushawasilisha MSD kwa ajili ya kupata hivyo vifaa tiba. Pia kutoka ofisi ya mkurugenzi katika miaka miwili ya fedha iliyopita tumepokea zaidi ya milioni 124,844 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya katika hatua tofauti tofauti. Mojawapo zilisaidia uanzishaji wa huduma katika jengo la maabara na jengo la mama na mtoto hizi pesa. Pia katika mwaka huu wa fedha tumetengewa bajeti kutoka mapato ya ndani kutoka kwa mkurugenzi milioni 100 kwa ajili ya uendelezaji ujenzi wa walkways, zile corridor za kupitishia wagonjwa. Licha ya mafanikio haya pia tuna changamoto chache. Changamoto ya kwanza ni uhaba wa nyumba za watumishi kutokana na umbali wa hospitali na makazi ya watu. Kwa watumishi wanapata shida sana kupata nyumba za kukaa na kuishi na familia zao. Inawalazimu wengine kukaa katika maeneo ya Mlandizi. Pia ukosefu wa huduma muhimu za kijamii kama maduka, huduma za mawasiliano na usafiri kutokana na eneo ambalo hospitali imejengwa.